Hamkuwa sawa na Jide, lakini hatuongelei hicho kitu, ila hiyo hali ilitokea kiubinadamu, sio?
Tuko sawa, lakini kuna mikwaruzo ya kibinadamu.
Mlipitia kwenye hiyo mikwaruzo, lakini kwa sasa hivi mambo yanakwenda.
Yes, tuko sawa. Kulitokea mikwaruzo kweli, yeye anajua na mimi najua, lakini yule ni dada, atabaki kwa dada na siko tayari kumuongelea kwa chochote.
Sawa sawa.
Yes.
Tuanze na aliyebeba na baba ambaye alibeba jina la album. So tukumbushe
Baba alibeba jina la album ni marehemu Roy. Siamini Macho Yangu ndo alitengeneza yeye na ndo ilibeba jina la album Siamini Macho Yangu.
okay. Siamini. Tukumbushe hiyo Siamini ambapo ya kizazi nacho kinapita sana. Tukumbushe kwenye hiyo Siamini.
Siamini Macho Yangu alifanya Roy na alikuwa inakwenda siamini macho yangu kwamba leo hii umekuwa wangu, amini fikra zangu kwamba wewe utaliwaza maisha yangu, hata mzuri kama wewe siwafuate magari na mafedha, ukamua kuja kwangu kuniliwaza. Ai. Siamini ilitengenezwa siku moja na Vaireti. Roy nilimpa nafasi akanitengenezea nyimbo mbili.
Brother, RIP pia.
Nilienda Mungu amlaze mahali pema peponi, alitengeneza nyimbo mbili ambayo ni Siamini na Vaireti.
Yes.
Lakini wakati wanatengeneza mimi nilikuwa siko, niko Mbeya. Mimi nilienda nikafanya malipo.
Kwenye tour nini?
Roy alikuwa ukienda kurekodi alikuwa anakuambia weka sauti, kwa hiyo unaimba pale, alafu anakwenda sasa na kutengenezea jinsi ya wewe unavyofanyaje, unavyotaka.
Unataka upite.
Umeelewa? Jinsi wewe unavyoimba ndio ni kipaji, ana kitu, kwa sababu tulikuwa tunapata muziki OG kabisa kwamba umeimba na watengenezewa biti ya kwako mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo pia alikuwa na kipaji kikubwa, alitengeneza biti mbili.
Ilikuwa Violet na Siamini.
Baadaye nikiwa safarini na Siamini mdogo wangu mimi ambaye ni family friend wangu anaitwa Sumaranto, ambaye nimemtaja kwenye Uaminifu mwishoni.
Okay. Ndio.
Wakati anaenda kuchukua zile kazi na rudi zake nyumbani, ananiambia bro, lakini kuna biti moja kali sana hapa. Nikamwambia biti gani? Mimi sasa picha yangu yote ilikuwa ni Siamini Macho Yangu. Kwa sababu Siamini hata wakati naiandika Siamini, nimeiandikia Tanga, tena ilikuwa ni kitambo niliandika kipindi hata sina sehemu ya kufanyia mazoezi. Kwa hiyo unaenda ghetto zile za washikaji, umeelewa bana, washikaji tena wanaona raha, wanaona mwamba kaja wanakupa redio nzima, wanakupa nini, kwa hiyo unajiachia pale.
La chill. Oh, ya, tupe ladha mwanangu.
Kwa hiyo ndio nilikuwa nimetengeneza Siamini, lakini nimeitengeneza hivi hivi bila beat.
Bila beat.
Kwa hiyo nikawa naimba nini na kwa hiyo naitengeneza naandika pole pole, ilikuwa ndani. Kwa hiyo wakati nakuja Dar, katika nyimbo ambayo naipenda kwa sababu niliandika maneno mazuri sana na ilikuwa ni maneno ya kutoka kwenye roho kabisa kwamba kuna
Verse 1 sina ilikuwa
hii Siamini Macho Yangu.
verse yake ya kwanza nakumbuka tusikie. Hey.
Wewe unang'aa kama hii silva yangu,
Afro umeiacha sio? Tuendelee bro.
sitaki shida ya ardhi na mbingu baby, ushaniahidi mambo mengi usinitose, japo wanga wanachonga nikukose, la naamini baby kwamba mimi ndo wako, chako changu cha kwangu changu ndio chako, niko tayari kwa chochote juu ya.
Mbingu baby. Kose ndo wako chako chote juu yako baby.
Siamini ilishika sana watu, na ukiachana na Siamini
Tulikuwa tunasukuma sana ma dedication.
sana kwa kweli imebidi, maanake hiyo time una Siamini, unajua mapenzi ya kuumizwa na ya kupendana yako mengi sana. Kwa hiyo nyimbo inavyolenga side yoyote kwenye huu upande, basi lazima itakuwa na mashiko kwa watu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ilitengeneza hiyo hali sana.
Sawa sawa.
Lakini katika nyimbo ambazo pia ilibadilisha mauzo yangu kwa Mom Store, watu wengi hawajui kama Dunia Mapito ndo ilibadilisha mauzo yangu yakaenda yakagonga kwenye mauzo ya juu.
Ilikuwa ni albamu ya ngapi Dunia Mapito?
Dunia Mapito ni albamu ya Siamini. Yes, kwa ni Siamini.
Siamini ndio ilikuwa na Dunia Mapito, Vaileti,
Siamini. Siamini ilikuwa na mawe. Kwa Siamini, Vaireti, Anita albamu nyingine ambayo ilikuwa Anita ndio ilikuwa na siku ya tairi nafikiria.
Anita. Anita ilikuwa ya tatu. Okay. Tuende kwenye hiyo Siamini ambayo.
Kwa hiyo albamu ya Siamini ilipata, mimi albamu ya Siamini inatoka au wakati Siamini inatoka tulikuwa kwa Muhindi pale ambaye alikuwa anafanya soko vizuri, ilikuwa ni MB Dogg nakumbuka, ndo albamu yake ilikuwa pale Latifa.
Latifa iko pale.
Kwa hiyo baadaye ikaja albamu ya Sister JD, nafikiri nilikuta pale, sikumbuki ilikuwa ni ipi, lakini kuna album pale Machozi, kitu kama hiyo. Lakini album nyingine marafiki zangu wengi walikuwa wako pale wamefanya vizuri.
Okay.
Baadaye na mimi nikaja kupata nafasi, nikaambiwa niingize hii single ya Siamini imefanya vizuri, kwa hiyo tunatakia album yake tuipate, mama ananiambia.
Ile.
Ndio nikaanza kuingia studio kwa ajili ya kusuka. Kwa hiyo bahati mbaya wakati nasuka ndio nikapata ngoma nyingine kama 5 4 zikaenda sasa kubadilisha sasa soko, kwamba album imeingia ikaingia ikauza mauzo ya juu sana.
Na Dunia Mapito ilikuwa kwenye albamu hiyo.
Dunia Mapito sasa, Dunia Mapito ndio ikaenda sasa.
Kaenda kuua sana. Ile.
Sasa mtu mwingine aliniambia bana, wewe Siamini, Siamini mbona ime nani vizuri sana, hujagonga kopi? Nikamwambia Siamini niligonga kopi nyingi, lakini baadaye ile nyimbo kwa ndani nikatoa Dunia Mapito, nilipata usikivu mpaka na watu wazima, umeelewa? Sio tena kwenye,
Kwenye lika letu tena wazee walikaa chini wakasikia.
umeelewa, kwa sababu ya idea na nini. Kwa hiyo Dunia Mapito ikawa inapigwa sana mpaka kwenye misiba, watu wakifariki ni kama nyimbo ya maombelezo. Kwa hiyo ilikuwa inapata airtime sana.
Sasa.
Kwa hiyo nikapata nafasi ya kuuza mauzo ya juu sana. Alafu baadaye nilivyotoa Vaireti nakumbuka soko likaongezeka zaidi, kwa sababu ni mapenzi, na unajua Dunia Mapito ni elimu, hapa mapenzi. Kwa hiyo nikawa albamu yangu ina vitu vyote ndani.
Sasa.
Kwa hiyo niliuza sana kwa kweli, niliuza japo tunajua mauzo yetu ndio ile unakwenda unachukua kopi bana, leo kopi 10,000 unaenda unagonga kwa nani yako, kwa sababu unajua mambo bana, biashara bana zilivyo ni kama tunadanganyana, lakini sasa ndio system ambayo tumeikuta.
Sawa. Ndio system ambayo ipo.
Kwa hiyo huwezi kubadilisha, huwezi kubadilisha, na wadau wenyewe wanajua kabisa kwamba bana, jamaa kauza leo dola nani kopi 10,000 zimetoka, alafu amepigiwa siku ya pili kaenda kuchukua tena kopi 10,000, umeelewa, ndani ya wiki moja mbili, anauzauzaje?
Unafanyaje? Kopi kadhaa.
Unaenda pale kwa muhindi, unaambiwa tengeza muhuri wako, na muhindi ana muhuri wake, unapewa kopi 10,000, master anabaki nayo muhindi, umeelewa, anabaki nayo, alafu wewe unachukua zile kopi unaenda, ndio eti ndio wewe kwamba mtu hawezi kuniibia.
Yeah. Na wakati master imebaki pale.
Unagonga zote wakati master iko pale.
Alafu muhuri ule watu wanachonga tu share.
Muhuri sasa sisi wenyewe sasa tunaichongesha saa hizi. Sasa unaona, nikafikiria kumbe zamani na mimi nilikuwa fala.
Lakini that time ni kwamba ulikuwa una enjoy pia kwa kile kichwa kinapatikana kutokana na generation iliyokuwepo.
Lakini ndio system ipo. Na enjoy. Yes. Ungekipata wapi kwanza? Kwanza ukifikiria ungekipata wapi?
Hiyo kazi unaisambaza vipi?
Kwa hiyo kwanza tunamshukuru Muhindi Mam Store. Hakuna biashara isiyokuwa na hasara.
Yes.
Hakuna sehemu utakula bila kuliwa. Umeelewa? Kwa hiyo hivi vitu vyote viko.
Sawa sawa.
Mimi sioni kama kuna sehemu tumepoteza.
Ilikuwa ni sehemu pia kujifunza, kupita, mnajifunza.
Ni njia. Lazima upite.
Lazima ufanye mabadiliko kutokana na kile ulichonacho.
Yes.
Yes.
Naona. Kwa hiyo nimefurahia. Nimefurahia sana, ilikuwa ni nzuri sana.
Okay. Nyimbo zako nyingi nani ambaye anakuwa anakuandikia?
Actually Dunia Mapito au nyimbo zangu nyingi, mimi kipaji cha kwanza kilikuwa ni uandishi. Mimi nilikuwa naandikia kundi langu Hard Boys Family. Lakini kwenye Hard Boys Family kuna mtu mmoja anaitwa Kanali Max ambao ni Deo Fabian Juu.
Sawa sawa.
Alafu tuna mtu mmoja anaitwa Moji.
Sisi pale kilichonifundisha kuandika kwamba ukija na vesi mbaya wenzako watakuwa wamekufunika. Kwa hiyo pale wakati unaandika unasema da, huyu mwaji huyu akija ana vesi zake, na alikuwa anacharaza, alikuwa ana style pale kwenye kundi letu, alikuwa na style Deo ana rap.
Yeah, mwaji hapa. Alikuwa na rap, sio?
Mimi mwenyewe nilikuwa na rap, lakini nilikuwa napiga machorus tu.
Ulikuwa na rap, hebu ngoma gani ambayo ushai ku rap kabla na hiyo story hatujaendelea?
Ngoma gani itakuwa dunia ni adaa, ni adaa, ni cos balaa sijui nini, Mola tuepushie sijui na hii.
Hebu
Nilikuwa na rap sana. Sio maana hata kwenye Siamini Macho Yangu nilikuwa na sina sawa ya kuachana na we.
Sina haja kuko.
Alafu kwenye verse 2 nilipiga ni kwenye Siamini pia nilirap kidogo pale.
Hamna ngoma verse fulani ambayo ipo kichwani ambayo umerap?
Bana, mimi nilivyoona huku na mauzo mazuri. Mimi nikaona bana, mimi bana, ngoja bana niacheni huko.
Asema oya, kufeni nayo huko bana.
Niacheni. Kwa hiyo mafaili mengi yalifutika.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kuandika na uwezo wa kutunga melody. Mimi melody kwenye simu yangu hapa nikikusikilizisha,
Bana, simu tumehifadhi. Tuendelee kwanza.
nitakusikilizisha humo. Mimi na melody mpaka usiku, saa nyingine nikilala napata melody kali, nashtuka, naweka kwenye simu. Mimi napenda melody, napenda kuimba. Napenda kuimba, yani kuimba.
Sawa.
Mimi zamani au miaka kadhaa hapa nyuma nilikuwa matamanio yangu nifungue sana chuo.
Cha muziki.
Kama sio chuo, kituo kiwe. Kituo kama ilivyokuwa THT, kwa sababu naona kabisa huyu au naona hii nikifanya hivi inakuwa ni kitu, hapa sio kitu. Kwa uelewa wangu na kujua hiki kitu kizuri, hiki kina mapungufu, nilianza kujua muda mrefu. Kwa hiyo matamanio akasema nikipata fursa ya kufungua chuo au kituo. Lakini pia nilikuwa na wakati nasema hivyo nina moyo. Kwa hiyo nilinunua mpaka sehemu, nilinunua uwanja, nimenunua sijui nini, nikasema hiki nikitulia hapa mimi nataka nijenge kituo kizuri ambacho nitatoa watu ambao hawana masikio ya watu kusikia.
Hongera sana.
Unajua sikio ni kitu chengine tofauti. Kusikiliza kitu na kusema hichi kitu kizuri kinaweza kwenda kukafanya vizuri, hiyo nao ni talanta nyingine. Nikaona hii kwa nini pia nisitumie.
Sawa sawa.
Japo sikufanikiwa kwa namna moja au nyingine kwa sababu ya mbio, majukumu haya haya haya, lakini ndoto yangu ninayo.
Sawa sawa.
Nikipata hiyo fursa au nikiweza kukamilisha hii fikra ambayo ninayo, basi nitafungua kituo.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah, jambo liwe.
Amina rabbil alamin. Amin.
Fresh, turudi kwenye hiyo story yetu. Kwenye Dunia Mapito kuna mtu mmoja anaitwa Mzee Saidi. Anaandika sana ngoma huyu mtu. Inasemekana kwamba ni mwandishi wa hiyo ngoma Dunia Mapito.
Mzee Saidi. Jina geni hilo Mzee Saidi. Lakini ninao watu kadha wa kadha ambao nikifanya shughuli zangu huwa lazima niwa mimi nilikuwa na uongozi zamani. Kwa hiyo tulikuwa Bwana Misosi, Matonya, kuna mtu mmoja anaitwa Nasa Makau ambaye sasa hivi ni kiongozi pale, yuko kwenye upande wa kiserikali na majukumu ya kiserikali.
Ndio.
Yeye maskani yetu sisi kubwa ilikuwa ni Fire Brothers na sehemu moja Kariakoo Lumumba. Unajua Lumumba pale tulibebwa watu wengi sana. Huyu ni brother yetu wa Tanga, kwa hiyo base alikuwa hapa.
Wanangu njooni, fanyeni maisha yenu.
Yaani tumefanya vitu vingi sana pale. Kwa hiyo kitu chochote ambacho Matonya atafanya
Bwana Seif Shaban.
lazima maskani ipewe sikio. Na mimi nina huo ugonjwa kiukweli, na ugonjwa huo kwamba siwezi kufanya peke yangu kwa utaalamu wote na baraka zote za Mungu, lakini niwe nimerekodi nipeleke maskani, bwana, kuna kitu hapo tunafanyaje?
Sasa.
Kwa hiyo Lile sikio pia la watu lililetea pia shida. Kuna muda nishaletewa shida nyingi ambayo ni jambo la kawaida.
Mm.
Ile ambayo bana albamu yangu au albamu ya ilikuwa ni ya pili nafikiri ndio hiyo. Nikakutana na maswali mengi sana.
Mm.
Nikasema Dunia Mapito kiukweli iko mikono ya watu ambao wameweka,
Mm. Sawa sawa.
lakini Dunia Mapito original yake ni Matonya, lakini Matonya yuko na watu.
Sawa sawa.
Unajua sasa kuna watu wengine nafasi ukiipata wewe sio kwa nia mbaya.
Mm.
Unajua kila mtu Mungu anampangia.
Sawa.
Kwa hiyo mtu mwingine anaona njia njema ni kumsukuma na maneno mtu fulani, lakini sasa hiyo haitusaidii sana kutujenga au kutuimarisha, kwa maana mtu yule yule unaozungumza hiki, lakini kesho ana uwezo wa kufanya jengine kubwa zaidi.
Mm. Sawa sawa. Mm. Kuja na vitu vingine. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kweli unavyosema, lakini sio Mzee Saidi, hatukuwa na Mzee Saidi, tulikuwa na watu wengi, lakini Mzee Saidi unajua ni muda mrefu.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Ni sawa kama hakuhusika na wapo hawa watu ambao wamehusika kwenye hizo kazi ambazo unazifanya, lakini si mara ya kwanza kusikia tuseme ni madai ma complain kama hizo kwamba fulani nimemwandikia, fulani kafanya hivi. Bro umehit sana pa kasimama, muziki ukaendelea. Tanga wewe ni kama nyumbani, so kama ni nyumbani, lakini Mombasa kama nyumbani kwa sababu umeanza kwenda ukiwa mdogo sana kwa ajili ya biashara za familia, na hatimaye ukaanza kwenda kwa ajili ya muziki.
Sure.
Katika show kushow ile love ambayo Misosi alifanya na wewe kwenye tour kuzunguka, na ulianza kuzunguka na baadhi ya watu, na kuna mwanao mmoja alikuwa anasaidia hadi kuandika nyimbo zako. Nadhani na ninafahamu namfahamu mwanao ambaye mlikuwa partner sana. Lakini alikuja kusema bwana Seif Shabani aliniacha nje mimi kwenye show moja huko, mimi nimeandika ngoma imeenda, alafu tunaenda kupiga show kule nikaachwa. Sasa haikuwa kwa ubaya, na alielezea kwamba haukumwacha kwa sababu ya ubaya, lakini tunataka tupe ile moment ambayo ilikupata ama uliipata kwa mapokezi yale wakati mko Mombasa, kwa sababu watu baada ya kukuona tu walikuvamia ile kukunyanyua juu juu stage nini, ukakuingiza ndani. Sasa yeye si hajulikani tena, kwa kabaki nje hana kuingia naye, nataka kwamba nimekuja na fulani, wewe tulia, huwezi kuambatana na huyu mwamba bana. Ilikuwaje ile story bro?
Sasa mambo mwenyewe unajua mimi naambatana na watu wengi.
Ndugu yako wa damu yule bwana captain.
Bwana Halid. Bwana Halid kwanza ni familia. Kwa hiyo kama ni familia, ni kweli tumeishi naye yule bwana.
Mm.
Tumeishi naye na mara nyingi alikuwa akija maskani Fire.
Mm.
Kwa hiyo tumejoin naye pale. Tumekaa naye mpaka kwao Manzese, nilikuwa namtimbia familia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika watu ambao nimekaa nao, huyo kuna Christopher Mdaksi ambaye sasa hivi yuko Mwananchi, gazeti la Mwananchi, yuko Kila B.
Mm. Mm.
Tulikuwa timu ya watu kadhaa, lakini kwenye kujitafuta kila mtu ana njia zake.
Ana njia zake.
Kwa hiyo Bwana Halidi mimi ni ndugu yangu, na yule kwa sababu ni mdogo wangu, mimi sina baya naye.
Mm. Mm. Mm.
Sina baya naye, lakini tuliongea vitu vingi kwa namna ya kuwekana sawa.
Mm.
Kama mdogo wangu kwenye maisha kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo jambo zuri au jema, kwa matatizo, kwa furaha tumeishi naye yule bwana, kwa raha, kwa kila kitu.
Mm. Sasa
Kwa hiyo nikisema simfahamu Bwana Halid sio uungwana.
pengine utakuwa ni mnafiki wa kwanza duniani.
Ndugu zake, familia yake, yeye anajua nyumbani, unajua kama ndugu yangu.
Mm. Ana uwezo wa kuja nyumbani muda wowote akafanya chochote.
Bwana Halid mimi sio kufanya chochote. Bwana Halid mimi hata kama sipo, gari yangu yeye alikuwa na uwezo wa kutumia.
Mm.
Ni familia.
Mm.
Tumekaa familia kabisa. Wamama, ndugu, wamebless sana.
Sawa sawa.
Kuna mtu anaitwa Ismail.
Mm.
Yule ndo amebaki kama Sumaranto Ismail, sio Somali.
Ismaili. Okay.
Somali naye niliishi naye sana kwao pale Kariakoo juu pale. Tuliishi kwa namna ya kusukuma gurudumu la muziki, lakini unajua Ismaili tumefanya vitu vingi na tulikwazana pia na yeye Ismaili, lakini sijui kwa nini mimi nina mipaka kwa Ismaili na Ismaili ana mipaka kwangu.
Sawa sawa.
Sasa sijajua wengine kwa nini hawana mipaka na mimi nina mipaka.
Ndio.
Kwa hiyo lazima hilo lieleweke.
Sawa sawa.
Kukwazana kupo, lakini sio huko ambapo kunapoongelewa.
Nani?
Na mimi huwa mara nyingi sipendi kuliongelea ili lisiwe kubwa, kwa sababu lenyewe ni kubwa jinsi linavyoongelewa huko.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sitaki nilikuze liwe kubwa. Mimi nikiulizwa kama hivi nasema ni mdogo wangu, nampenda na tumeishi pamoja, lakini niliishi na watu wengi.
La Bwana Halidi.
Bwana Khalid, Ismail na Sumali naye, ukiachana na Khalid, Ismail tumeshafanya mpaka kazi.
Na yeye wakati anasimulia.
Sumali katika kazi tumefanya hiyo uaminifu unaoizungumzia wewe, eh? Sumali ana mchango wake huo. Hiyo nilimsikilizisha Tanga. Hiyo sijawahi kuongea muda mrefu.
Sawa sawa.
Ismaili niliwahi kumsikilizisha ile nyimbo Tanga. Ismaili kwa kuwa alikuwa na nafasi Dar es Salaam, ana watu, unajua mimi kiukweli Dar es Salaam Park Lane alikuwa na watu afu ni kwao, umeelewa?
Park Lane wakati huu.
Na mimi nilikuwa natoka Tanga na kuja likizo tu, sina watu. Ismaili akaniambia bana, tunakwenda studio, tunaenda kurekodi hii nyimbo. Hii nyimbo yako nzuri sana. Wewe utapiga verse moja na mimi nitapiga.
Verse moja.
Lakini kwenye pirika za kiujana, pirika za kujitafuta, yule ni familia yangu, ni damu yangu. Lakini huwezi kuamini kuna sehemu kidogo tulipishana kidogo, lakini kwa kuheshimu mipaka yangu hakuwahi kuongea, na mimi kwa kuheshimu mipaka yake sikuwahi kuongea. Kwa hiyo tumejikuta ni watu wazima, yani wa design ya kipekee kabisa.
Sawa sawa. Safi, hongereni sana.
Asante sana. Kwa hiyo tuna vurugu mingi sana hapa kwenye masuala ya muziki, watu wengi, lakini inategemea wewe unaishi vipi na watu.
Ni nadra sana.
Tatizo likija unalichukuaje?
Sawa sawa.
Umeelewa? Sisi tunakuwa, unaweza ukaongea vizuri, mwenzako akapaniki, akachukua tofauti, ukaongea maneno makali, alafu mtandao unaishi.
Kachukua tofauti.
Kwa hiyo kuna leo na kesho, unaweza baadaye ushakuwa tena hivi kumbe nilipitiwa nikaongea matusi haya au maneno haya.
Kweli. Vitu hivi.
Kwa hiyo hilo mimi napenda niliache, niseme tu mwana yule ni familia pia.
Sawa, tunataka tujue tu moment ambayo ilitokea Mombasa wakati tumeenda kuperform.
Sikumbuki, labda yeye ndo ana kumbukumbu, kwa sababu mimi najua nina vitu vingi. Hiyo kubebwa yeye akaachwa mahali, nafikiri pia ni sio swala la kupaniki kama ameongea kwa kuongea hivyo. Nafikiri ni bahati mbaya. Wale ni mashabiki. Huwezi kuzuia mashabiki kwamba wameona wambebe huyu jamaa kwa sababu kwa hiyo wamembeba, hilo sidhani kama ni kosa.
After all pia care kwake ilikuwa haipo baada ya kwamba kwa sababu ya babaki nje ukushughulika naye tena, ukujua namna gani ameishi.
Baada ya kubebwa mimi pale. Hapana, hiyo nafikiria kwanza sikumbuki, cha kwanza. Cha pili, kama imetokea sio big deal sana.
Yes. Huenda yeye aliibeba labda kiungwana, unaweza kuomba radhi kwake.
Sioni kama ni kitu. Aendelee kuibeba, aibebe, akae nayo.
Kiungwana unaweza kuomba radhi kwake pengine.
Ukiibeba sana utatoka kibiongo.
Brother, pengine kiungwana unaweza kuomba radhi kwake.
Sina no comment, sina comment.
Bwana Steve bwana comment bwana.
Sina comment.
Okay. Muziki ukaendelea na kutuletea vitu vingine kwenye maisha. Kuna watu walikuja, kuna watu walitoka pia, tukaendelea. Connection ya wewe na Tip Top ilikuwaje?
Tip Top nafikiri walikuwa ni washikaji zangu.
Okay.
Kulikuwa kuna watu kadha wa kadha mule wanangu kama MB Dogg, tulianza kuwa washikaji kipindi cha kazi. Madii,
Yes.
lakini sio sana Madii, Pingu na Deso,
Gorilla Killers.
lakini baadaye imekwenda, unajua inajenga inajenga, baadaye tukawa washikaji sasa wakubwa. Madii kawa washikaji, Wakina Tale, Bustale, umeelewa? Wakina
Tunda pia akakua akawa mshikaji sasa kamili.
Tunda. Lakini Tunda sikufahamiana naye pale. Sisi tulikuwa washikaji Kariakoo.
Kitambo.
Yani Tip Top na Fire Brothers ni nani, kambi mbili tofauti. Mimi sikuwa Tip Top.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwa Fire Brothers. Na Fire Brothers pale mimi nilipewa nafasi, nafasi kubwa kwa sababu mimi si wa pale, umeelewa? Kwa mashindano Bilcanas wapi tumefanya vitu vingi, tumefanya mashindano.
Kuna tinga sana.
Nakumbuka kuna muda mpaka nikakutana na Chidi Benz kule ndio tukafahamiana. Tulishindana nafikiri kitambo hiyo na Chidi, tulishindana makempu kwa makempu, sikumbuki, lakini ni muda mrefu sana. Ni familia yangu Chidi, na respect sana yule niga, ana upendo.
Okay.
Ana upendo mzuri, yani mshikaji mwamba, hana shida. Nafikiri nilikutana na watu wengi sana sana. Kwa hiyo maisha ya muziki nashukuru, na kama ningekuwa mjinga tungegombana na watu wengi sana. Lakini pia sio ujinga, ni baraka za Mungu. Mimi sio mwerevu sana. Sije nikajifanya mimi ndio mwamba.
Okay.
Kumbe yupo control ambaye
Anafanya vitu vyote hivyo.
Kwa hiyo ni baraka za Mungu. Sikubezi sana kwenye magenge, sikubezi sana kwenye nini. Nimebezi kwenye magenge ambayo nina manufaa nayo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nashukuru Mungu. Dar es Salaam ina mambo mengi. Dar es Salaam ukija ukitaka kuibeba itakubeba mapema.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa pia najichunga, sababu Dar es Salaam ni kitovu cha watu wengi. Kwa hiyo lazima uwe makini kwa kila ambacho unakifanya. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo ananilinda.
Nataka tufahamu pia albamu ya tatu ambao uliifanya, ilikuwa ni Anita.
Albamu ya tatu ndio ilikuwa ya Anita.
Anita. Ilikuwa na nyimbo ngapi pia?
Nyimbo 8, nyimbo 18 hapo.
Nyimbo 8.
Nyimbo 10 na Anita, Spare Tire ilikuwepo, Mule Mule, Unanimaliza, Akijaeleweka na nyingine nyingi.
Anita. Yes. Tile. Mule Mule. Okay. Mbili ambazo zimesalia pia. Sijazitaja. Fresh.
Lakini albamu zote alhamdulillah ilifanya vizuri, na hizo zote kuna album ambayo nimefanya, alifanya Abidadi, kuna album Unanimaliza, yes.
Okay. Unanimaliza hiyo alifanya. Sio, yeah.
Kuna hiyo Unanimaliza nimechanganya pia Dunga aliweka mkono wake, alikuwepo mtu mmoja kuitwa Cheese and Brain alikuwa na mkono wake, alikuwepo watu tofauti tofauti kwa namna ya kuboresha hiyo album.
Okay. Okay. Huwa unawasiliana na washikaji ambao umefanya nao pia ile ngoma ambazo umezifanya?
Hapana, maisha nayo kidogo yana njia tofauti, najua, kwa sababu leo ukiamka kama kichwa inauma, basi utadili na mambo ya hospitali tu, uende ukanunue paracetamol, ununue nini.
Okay.
Kwa hiyo kwenye muziki, nikiwa kwenye muziki nadili na mambo ya muziki, nikiwa nyumbani na mambo mengine tofauti ambayo.
Ya nyumbani. Okay. Mbali na Jide kwenye albamu hiyo, wasanii gani wengine ambao join nao kwenye uliwapa collab
Professor J alikuwepo,
kwenye ngoma gani ilikuwa?
takuambia ngoma gani, lakini Professor J alikuwepo, tulikuwepo na Rich Mavoko, tulikuwepo na unajua ukiachana na album mimi nimetoa nyimbo nyingine nyingi.
Sasa
Ukimeelewa, baada ya album kuisha nikawa natoa hit moja moja.
mapokeo.
Mapokeo alhamdulillah, mapokeo mazuri, japo kila kwenye uzuri hakukosi kasoro.
Sasa.
Kasoro ndogo ndogo tunakubaliana nazo, tunazifanyia kazi.
Ndio.
Kikubwa hakuna ku lose hope. Lazima tujipe moyo, lazima tujipe nguvu kila siku, kwa kuwa tuko salama na tunaendelea na kazi.
Ndio.
Kujipa moyo ni jambo jema sana.
Okay. Anita ilikupeleka wapi ile ngoma?
Anita alinipeleka kila mahali kila mahali, kila mahali ilinipeleka, na kila siku nasema pia niseme asante kwa JD.
Kulikuwa
JD nilimapproach kwenye ile kazi, lakini alinipokea vizuri
Okay.
na Nguvu ya Gardner G Bash, kaka yetu.
Mm.
Kwa hiyo tukiongelea watu wengi ambao wana mchango, sitaweza kumwacha, watu ni wengi, lakini kwenye Anita Gardner aliweka mkono wake, sababu wa kwanza kusikilizisha ile kazi bwana, kama ninavyokuambia mimi huwa nikifanya kazi lazima niende nikaombe ushauri.
Mm. Mm. Yeah. Sawa sawa.
Bwana kapteni, nimefanya hii kitu bwana, unaonaje? Kwenye gari tunasikiliza Anita, kapteni akawa ndio mshabiki wa kwanza wa Anita. Ilikuwa na verse mbili.
Hey. Tukumbushe ile verse.
Siku zenda kama chizi peke yangu njiani naongea, hiyo yote sababu yako Anita kilio, Jefu na majirani mtaani wanakuulizia, sina la kuwajibu nabaki kama chizi najililia, walinambia nikuache wewe ili mimi niishi mwenyewe, asikio nikasiba, vipi niishi bila wewe.
Pokea.
Wakasema utonithamini wala ya kuningia akilini, usikita wakapiga chua wendo maishani. Anita maumbika mama, kila upitapo yani nyuma lawama, sijiwezi mtoto wa kitanga kwako tabani.
Kama wametisha sana aisee.
Anita ilikuwa ina verse mbili na hiyo ndio verse ilikuwa ya kufungia, lakini baadaye nikamshauri bro, nikamwambia bro, lakini hapa mimi kama sister ningempata tungefanya kitu kikubwa kizuri.
Mm. Mm.
Gardner akasema na mimi nilikuwa nasikia hivyo hivyo. Jamaa alikuwa anapenda muziki. Kwa hiyo nilivyomchomekea Kapteni akaniambia na mimi nilikuwa nasikia kabisa hapa pana.
Eh. Ingia mle mle.
Hapa akipatikana binti hapa. Kwa hiyo bana JD kweli tukamuomba, na kwa heshima kubwa ya JD akapokea vizuri.
Mm.
Na siku ya pili nafikiri tulifanya usiku 41 Record pale kwa Dunga, 41 pale.
Nenda studio kwa Dunga, sio? Mm. Mm.
Kwa hiyo tulilifanikisha bila hatujatumia nguvu nyingi sana sana, tulitumia zilikuwa ni hekima tu nyingi, na kwa sababu ni jambo zuri, jambo la kimaendeleo, kwa hiyo halikuleta shida kubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niseme asante Gardner G Bash, kwa hiyo sign, asante na sister wangu Lady Jay Dee kwa hiki ambacho alikifanya.
Sawa sawa. Nikifanya.
Yes.
Yes, hapo hapo tukirudi kuna stori za wewe kuwa na beef na Jide baada ya hapo. Mara sijui mengi ya mitini na pesa, mara ikatokea nini? Nini kilijiri kati yenu?
Mimi na Lady Jay Dee hatujawahi kuwa na biashara ya pesa kwanza.
Mm. Beef ile ilikuwa ni ya nini?
Hatukuwa na biashara yote ya pesa, hatukuwa na, nafikiria ni mambo ya kibinadamu.
Mm. Okay.
Hamwezi kuwa siku zote mnaishi alafu mnakuwa sawa siku zote, lakini pia hili sijawahi kuliongelea na pia siko tayari kuliongelea.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo ndio kile kitu ambacho tuliongea mara kwanza.
Mm.
Hata mimi nina vyangu vingi nikiviongea itanisaidia nini?
Mm.
Kuna mawili, inisaidie au inidhalilishe.
Sawa sawa.
Sasa ili yote mawili uepuke ni kukaa kimya.
Mm. Umechagua kukaa kimya.
Kabisa, nzuri sana. Chukua hiyo itakusaidia brother.
Kukaa kimya kwenye sehemu ambazo unahisi utadhalilika au utamdhalilisha mwingine.
Exactly.
Nakaa kimya. Oya, hiyo kutoka kwa Matonya. Feruzi alikwambia vitu vyake ambavyo huwa anavipitia, lakini leo pia Tonya akatupa somo jingine kwenye maisha yetu kwamba kuna vitu ambavyo hupaswi kuviongelea ili kulinda heshima yako ama ya yule ambaye wewe unamuongelea. So fresh sana. Kwa hiyo hamkuwa sawa na Jide, lakini hatuongelei hicho kitu, ila hiyo hali ilitokea kiubinadamu, sio?
Tuko sawa, lakini kuna mikwaruzo ya kibinadamu.
Mlipitia kwenye hii mikwaruzo, lakini kwa sasa hivi mambo yanakwenda.
Yes. Tuko sawa. Sio sasa hivi, ni muda mrefu. Kwanza yeye hata sijawahi kuongea naye kuliongelea hili, wala yeye sijawahi kumsikia akiliongelea.
Mm. Okay. Mm.
Kulitokea mikwaruzo.
Mm.
Kweli yeye anajua na mimi najua.
Sawa sawa.
Lakini yule ni dada, atabaki kwa dada na siko tayari kumuongelea kwa chochote.
Mtoto wa Kiswahili noma sana, anajua kuruka. Baada ya wimbo ule wa Anita, pesa ziliongezeka sana.
Pesa ziliongezeka.
Show zilikuwa kopi ngapi tuligonga ile ngoma kwa mama?
Tuliuza
Na style ni ile ile.
na katika mauzo mama alitupa ahadi pia kwamba bana, badala ya wiki moja mbele hapa mauzo yako yatakuwa yako juu zaidi kuliko mtu yoyote.
Nilikotoka.
Kuliko mtu yoyote pale kwenye. Kwa hiyo sikuona ajabu, maana na mimi pia nilikuwa niko nyuma ya mauzo ya watu wengi. Kwa hiyo nilivyopewa taarifa kwamba na mimi wiki hii natarajiwa kuuza zaidi kuliko mtu yoyote kwa muonekano unavyoonekana na taarifa na mauzo yalivyo sokoni.